Bwana, tunapozungumzia Dodoma kuwa jiji, kuna vitu vingi ambavyo tunavitizama, lakini kubwa zaidi tunatizama katika uwekezaji. Fursa ya uwekezaji iko vipi? Nilikuwa napita pita zangu katika mitaa ya Jamhuri hapa, nimekutana na jengo moja la kibabe sana linaitwa JR Deco. Sasa tunataka tufahamu huko ndani kuna issue gani zinaendelea, lakini kubwa zaidi ni uwekezaji. Twenzetu. Tumepata nafasi sasa ya kuonana na mrembo. Kwanza tufahamu unaitwa nani?
Naitwa Wafau Cute Merei.
Okay. Kwa mtu ambaye afahamu na angependa kufika hapa JR Deco, ni vitu gani ambavyo mnadili navyo haswa?
Sisi tunadili na vitu karibu vyote, naweza nikasema vyote. Vitanda, seti za garden, tunadili na masofa set, tunadili na seti za ofisini na maana meza, viti, wash machine, dish machine ya kuoshea vyombo, kila kitu.
Okay. Kwa nini Dodoma? Yaani kitu gani kimefanya mmekuja kuinvest zaidi Dodoma, na uwekezaji wa namna hii ambao tumeuona, hatujaona sehemu nyingi zaidi kwa Dodoma. Tumeona mikoa kama Dar es Salaam na hata nje ya Tanzania. Kwa nini mmewekeza nguvu kubwa sana Dodoma?
Dodoma sasa hivi ndio jiji, ndio maana tumekuja kuwekeza Dodoma.
Mtu ambaye huenda akapita tu nje pale akaiona picha, huenda akaanza kuogopa kuhusiana na gharama ambazo zipo.
Napenda kuwatoa hofu sababu sisi kwanza gharama zetu ziko chini zaidi. Zaidi ya mnavyo labda wakiona, unaweza ukaona mtazamo ukaogopa kuingia. Sisi gharama zetu ziko chini, naomba waje ili wajione wenyewe.
Na mtu akishanunua vitu kama hapa, kuna huduma gani? Ni kwamba yeye mwenyewe atajibebea na kupeleka vitu vyake nyumbani ama utaratibu uko vipi?
Hapana, inategemea na jinsi alivyoshopu. Akishopu vitu ambavyo labda kabati, kitanda, dressing table, basi tutahusika na usafiri.
Okay. Ni utofauti gani sasa unaotofautisha, unaweza kuwapa tofauti kati ya JR Deco na sehemu zingine? Ili sasa
Tofauti iko kubwa sana. Kwanza JR ina vitu ambavyo yani vina, sijui nieleze vipi, lakini ni kwamba sisi furniture zetu zina uimara. Sio vile ambavyo umeweka kesho msichana kaja kupiga deki maji yameingia limeoza. Hapana, sisi utatumia maisha mpaka mjukuu atakuja kutumia, kwa sababu vitu vyetu vina imara.
Okay. Mmeinvest kwa Dodoma peke yake ama kuna maeneo mengine ambayo mmeinvest pia?
Hapana, tumeinvest pia na Morogoro. Morogoro iko ile njia ya Dar es Salaam Road karibu na FFU.
Okay.
Pia pale tuna maduka yetu.
Sawa sawa. Na kwa hapa Dodoma
Dodoma tuko opposite na Jamhuri Stadium, opposite. Tunaangaliana na uwanja wa Jamhuri Stadium. Ukifika hapo tu utaona bango letu, basi utajua ndo sisi.
okay. Mna issue nyingine ambazo mna deal nazo tofauti na hizi katika kuwekeza zaidi?
Ndio, JR Deco tuna imported furniture na tuna local furniture ambacho tuna kiwanda sisi wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo kwa mfano watu wa maofisini wanahitaji furniture za local, tunatengeneza na toa oda zao na huwa tunawatengenezea na kuwapa vitu vyao.
Okay. Hii ni good news nyingine. Ni kwamba kwa hiyo kiwanda kiko wapi sasa hiki?
Kiwanda chetu kiko Morogoro. Ndio.
Na mnataraji kuwekeza kiwanda sehemu nyingine tofauti na Morogoro ama pale ndo?
Hapana, tunatarajia kuweka na Dodoma pia.
Kwa faida tu, kwa teknolojia imekuwa kubwa zaidi na inawezekana mtu akawa anahitaji kuwapata kwa urahisi hususan kwa mawasiliano na njia nyingine, ni njia gani?
Njia zipo nyingi za kutupata sisi kwa sababu ukiingia kwenye Instagram yetu ambayo imeandikwa JR Deco, namba za simu nitazitaja hapa ni 0743 11 11 16 na kuna 0714 67 97 73 na kwa email ni jrtraders93.yahoo.com.
Okay, mkiwa kama wawekezaji, kuna kipi ambacho mngependa kuieleza serikali hususan serikali hii ya awamu ya tano ikiwa na kauli mbiu kwamba serikali ya viwanda, na nyinyi mna support viwanda pamoja na uwekezaji katika taifa?
Mimi ningependa kuiomba serikali, kuiomba manake na kuiambia ni kwamba watu support, sababu sisi ni wawekezaji na tumekuja kuwekeza, kutafuta, kwa sababu kampuni yetu pia ina kitu kinachoitwa Jipsa. Jipsa inashughulika sana mambo ya serikali, kwamba tunahudumiana kupitia serikali. Kwa naomba kwamba watu support, waje watuone, watutembelee, tukuze bidhaa nini kampuni zetu, viwanda vyetu, ili na sisi Tanzania tuwe jina lingine, tusitegemee tu nje.
Shukrani sana kwa time yako.
Asante sana nawe pia.
Next time pia nitakuja hapa kwa ajili ya kujinunulia baadhi ya vitu.
Karibu sana, lakini uniambia leo utanunua.
Shukrani, next time nitakuja kwa ajili ya kununua.
Asante sana.
Pamoja sana. Bana, kama kawaida hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe. Tumekuja hapa JR Deco kwa ajili ya kujiangalizia baadhi ya vitu wawekezaji wanao support serikali ya awamu ya tano, serikali ya viwanda. Enjoy.